Kuna pia uhusiano wako na mbunge Ndindi Nyoro. Uko na roho ya kusaidia wale viongozi wadogo pia wajijenge?
Sana. Sana. Ndindi Nyoro is my very great friend and is one of our young leaders ambaye nimementor and I continue to mentor. He's a very bright young man. Na ndio hujaona yeye akiongea hii maneno ya kutukanana. Umesikia Ndindi Nyoro akitukana mtu? He's been very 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 respectful na amejibeba kama kiongozi and he has a future because yeye ni kijana ambaye anajua ni nini anafanya na ni rafiki yangu sana. Hata siku tulikuwa na shida, siku nilikuwa nashikwa kila Friday, nilikuwa naenda kujificha kwake nakaa weekend na bibi yake Sofia ananipikia chakula. Rafiki yangu sana.
So ujumbe wako kwa viongozi ambao sasa ni wadogo na viongozi kwa jumla, especially members of parliament.
Sisi tunaendelea kumentor young leaders, not just the ones who are elected. There are even times I used to go to give lectures in public universities to mentor young people into leadership. And we continue to do so. We are not just mentoring the ones who are elected. We will mentor the ones who are elected, but we also mentor those who aspire to be leaders in future. Tutaendelea kumentor hawa kwa sababu lazima tutayarishe kesho yetu kwa kumentor vijana wetu wakuwe viongozi wa kesho.